Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. So if you are watching me, let me know where you are watching me from. I want to do a shout out for the first 30 people. I want to do an update of a video I did for the last 2 days of a lady called Ruth Waithera ambaye anatoka Nyeri. Alikuwa Kemboi pale Saudi Arabia. Mostly wale watu wenye wananijua sana kuna wenye wamenijua kupitia kwa hizi stories za madalala na makemboi. Dalala ni yule maid ametoroka kwa boss na kuna nyumba yake ana host wale wengine. So wenye wanakuwa hosted wanaitwa kemboi. Sasa kuna wasichana makemboi wawili sasa wamesababisha, yani wanapigania bwana ya mtu, na kuna wanaume wametoka Kenya kwenda kutafutia familia zao, hawavumilii, wamesahau majukumu ya nyumbani, wameingia kwa makemboi. Mazee, ukiingia katikati ya miguu ya kemboi wewe kuisha, because you can't get off. Kemboi ukishajuana na yeye, ukimwacha atakutafutia askari, atakuseti kwa polisi. She can do anything to get you. So wanaume wetu wale wenye wametoka Kenya kufanya kazi Saudi Arabia wamewekwa mateka. So ukishaonja dalala ama kemboi anakuon. Eti nini haki bwana ya mtu? Ya ni bwana ya mtu because huyo ni mtu ako na bibi yake. So wanapigania ati wanapendana. Sasa huu Ruth, story yenye nimepata from the members, wale wenye wanamjua vizuri wanasema ni mtu wa watu. You see? Sasa huyu walikuwa wamelala jikoni na demu. Unaona hii ulevi wanaendanga starehe. Sasa hii starehe ili happen kama huyu Ruth amelala jikoni na rafiki yake mwingine, kuna rafiki yake mwingine pia alilala na boyfriend wake. Nitaleta picha ya huyo jamaa anaitwa Pato na huyo Lucy mwenye walikuwa analala sitting room. Do I care? Watu wengine wanapendanga kunitishia, you like posting vitu zenye hujui, sijui nini nini nini. Keep your advice for yourself. The only thing I do, I just create awareness. Watu wajue ukikemboi, si ati umeenda the safe place. Place unaenda ni mahali mnaenda kushare bwana, mnaenda kushare mwanaume, unaenda kutumika vibaya, unaenda kutumika kama kifagio. So usifikirie ati unaenda kupata kazi kubwa hapo nje. Hapo nje kila kazi utapata ni ya umalaya. Umalaya utapata na utatumika sides zote. Na bei ya Pampers imeenda juu kwa sababu ukitumika simu tu inaoza, utakuwa unatumia Pampers. So I'm creating awareness watu waache kukutoroka kwa contract. Kama uko na shida, follow the right channel upate usaidizi. So unaona huyu msichana, the moment walinifikia, kama mliona hiyo information, waliniambia Lucky Mom, Ruth alikosana na boyfriend yake, kumfuata downstairs, akaanguka, damu akaanza kutoka damu mapua, masikio. Unaona, that is the information they gave me. Wakisha kumaliza, they just cover everything. So wewe ukikaa tu kidogo ndio unaanza kuona mambo inatokezea, mambo inatokezea. It's just only 2 days since I posted the story. Mambo si imeshatokezea. Watu, yani the spirit of Ruth is not giving them peace. Now they have to spill the beans. Waseme what happened. So Ruth kulala hapo kwa jikoni, kukuja hiyo sitting room penye walikuwa, akapata ude mwingine akuna analamba hiyo asali. Hata hiyo haikuwa asali yake bado. Ilikuwa ni bwana ya mtu tu. Hakuna mtu ameolewa Saudi Arabia. Hapana, wote wameendanga kuchapa kazi. Kazi ikiwashinda wengine wenye kuna tamaa ya pesa mingi wanatoroka. Kuna wenye wanatoroka wakiwa na shida genuine, wanaenda kujitafutia kazi na wanapata, wanakaa kwa manyumba, lakini kuna wale wenye wanataka starehe. Shari anasema the wages of sin is death, my dear sister, ongeza volume kabisa. Yeah, I'm trying my best. Frida Wara anasema nakupenda kwa utafiti from Lebanon. Thank you. Member mmoja anasema hey mom, watching you live from the mom. Thank you. Hi mom, watching from Lebanon. Frank Cheli. So najua saizi ndio watu wanapanga watu wafungue Team Strong, but najua mtapata hii video. So ukiwa uko kwa contract na unatamani wewe ulikuwa mlevi nyumbani, umeona watu wana dance kwa mtandao, usikuwe na tamaa ya kutoka. Ni kama kaburi inakukaribisha. And that is the truth.
Your family needs you more than the way you need big money. Ile kidogo unapata itakuwa inawasukuma, lakini sasa ukienda kufurahisha watu wanakuua. Sasa unajua ndio maana unapata watu wanasema oh, Waarabu ni wabaya. Kuna vitu zingine pia sisi kujitakia, and we need to say no to premature death. Lins anasema haki imezidi woi yake, Mungu atulinde tu. Mungu atulinde. Jacqueline Mhonja anasema watching from Saudi Arabia, Riyadh. Thank you. Hiyo kesi ili happen in Riyadh by the way, au makemboi walikuwa wa Riyadh. Riyadh is the capital city of Saudi Arabia. Hapo ndio makemboi wame own. Makemboi wamejaa Riyadh because it's the capital city, just like Nairobi is the capital city of Kenya. So wameeneza umalaya in a foreign land, and we know very well that prostitution is prohibited in Saudi Arabia. Saudi Arabia is a Muslim country now, and they have their rules which are very strict. So these people, they do these things in hiding, wakienda kujificha, lakini shida ikiwapata sasa wanaweza piga simu kwa mapolisi na watoroke hiyo place waendange. They have nothing to lose because sio property ati watakuwa na hama nayo, wataenda kwingine tena watafute base zingine. So walimwacha hapo kama amekufa, wakatoroka, na ilikuwa ni sherehe ya watu wengi. So kumaanisha wakilewa hapo ndio watalala tu, hakuna mtu anakuuliza mpaka ile time yenye utatoka. So wanaume wametoka kwa makampuni hapo penye wanaishi, kuna wenye wamepewa places wanaishi, sasa wanaenda kwa makemboi. So makemboi ndio wa host saa zingine pia hata wao wanawahost. Kuna wanaume pia wako na nyumba, kuna wanaume wamechukua nyumba wamerent, so wanazitumia kama za kuhost makemboi. Kuna wanaume madalala, wao wako na nyumba zao na uhost watu. So wakiona kama kitu kimefanyika kibaya hapo, wana change base. Hasa Ruth juu spirit yake haijatulia, imebidi sasa waanze kusema what happened. Lakini mara ya kwanza walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaficha. Mtu unaweza kuwa aje starehe, ulewe, alafu uanze kuteremka stairs uanguke hivyo huko mgonjwa, uanguke tu chini hivyo, uanze kutoka damu mapua, mdomo, kila mahali na ukufe hivyo. Then baadaye wakuja kusema walikuwa wanapigania asali. Makemboi hawatakangi hizi story kuzisikia na wanaitukananga. Wanaweza kutusi mpaka uparare ukiwaingilia sana, lakini we need to face the reality. Just wait. I'm going to bring the photo of that lady na huyo mwanaume. Kama huyo mwanaume ako na familia yake Kenya, waone vitu zenye anafanya. Because tutakuwa tunasema wasichana ni wabaya, ni wabaya, na wanaume mbona nyinyi msifanye kazi yenye iliwapeleka pale? Why? So ukikemboi, this is one of the biggest challenges yenye itakupata. Juu kama utakuwa na dry spell yako kutoka kwa contract ukuje na hiyo kiu yote hapa nje, you are not lucky. Usijaribu kutoroka. Kuna wengine wanasema like mama unatuuzia woga, mimi ni kemboi na naishi vizuri. It's okay. Good luck. Good luck. But tell me how you are getting home now, how you are going to get back home. What are you enjoying? Tell me when you are going to get back to your home and see your family. Because kukemboi, by the way, sio kitu rahisi hivyo. Because you can't go home easily. You need to follow a channel which is more complicated. So I'm going to update you guys about Ruth's case. Najua watu wa Nyeri walishapata hiyo information. She is no more. And that lady mwenye walikuwa anapigania bwana, nitawaonyesha au makemboi. Unajua nikikutana na wao natakanga kuwaanika hapa hivi ndio wajue siku yako ikifika, siku ya nyani ikifika miti yote inateleza, because hatuendi kunyamaza. Mbona tunyamaze? Ni wakali makemboi kweli kweli, but unawezana nao. Siwezani nao, lakini unajaribu your best. Unajaribu your best my friend. Juu sasa tukiendelea kunyamaza nyamaza, unajua kuna time wakiona wamemulikwa sana wanapotea, wanawachana na hizo story. Tena saa zingine wanaamua tu from nowhere. Lakini kama sasa wakiona kitu imewakalia kali, hiyo spirit ya Ruth ndio inawasumbua. Walianza tu na uongo. Sasa hii unaona ukweli inaanza kujulikana guys. I'll just keep you updated and let's be our sister's keeper. Let's be our brother's keeper. Let's be our sister's keeper by the way. I'm still doing a follow-up.
Monica Saka anasema kabisa waambie ukweli. Yeah, we need to speak the truth because watu wa Kenya wanajua tu hao Waarabu ndio wanauanga watu. Hapana. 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 We are our own enemies. We are our own enemies. And we need to accept that. Watu wanasema hizi kesi zinakuwa mingi mpaka serikali inashindwa kuingilia. Sasa serikali itapata wapi kebwe mwenye amejificha kwa nyumba na ina foreign land? Sio penye watakuja waingie waanze kufanya msako because kuna sheria ya hizo country. You can't go to anybody's house you start harassing women. Women are protected. So they take that advantage and they misuse that opportunity. Kama unaenda kufanya kazi kama maid, osha choo, osha vyombo, pika chakula, ngoja mshahara yako ulipe, story ishe. Story mingi za kukemboi, you want to become a overnight, it won't work on a side. We need to understand. So guys, let me see you in the next show. Lakini I'll keep updated with this story of Ruth. Nitaleta huyo mwanaume na huyo msichana.